Mama Boko, heshima yako.
Baba ujambo?
Kwema.
Kwema.
Dabi ichezwe isichezwe?
Hai, kwani unasema isichezwe?
So wamesema hawachezi.
Watacheza.
Wewe kwa nini wewe unaamini watacheza?
Mimi naamini kwa sababu bodi ya ligi imetoa kwamba mchezo uchezeke mwezi wa 6 tarehe 15. Kwa nini waseme wasicheze?
Kwa sababu nyinyi mlikimbia.
Sisi tulikimbia, tulikataa dabi.
Ndio wanavyosema.
Tulifika mpaka uwanjani. Tulitaka tufanye mazoezi. Wakatukatalia kuingizwa kule ndani na tukapigwa. Mabauza wakatutoa wakatupiga.
Ulikuwepo?
Thank you.
Au katika wale wazee wafupi ulikuwepo?
Mimi sijakuwa na wazee wafupi, lakini nilikuwepo kwamba siku ile tucheze. Nikashangaa anatufurumusha kila kitu. Kwa sisi hatujakataa kucheza babu, sisi tulienda.
Wanaenda mahakamani sasa hivi.
Ha?
Wamesema wanaenda mahakamani.
Kufanya nini?
Kuchukua pointi 3 zao.
Za nini?
Za mechi yenu tarehe 8.
Wamecheza wapi?
Wanasema walifika uwanjani.
Tarehe 8 walicheza wapi?
Sheria inawabeba na kanuni.
Iko wapi hiyo sheria? Sisi hatujaisikia. Sisi tunajua dabi yetu ni tarehe 15 mwezi wa 6. Haya, wao waliosema kwamba dabi hiyo ilichezwa siku hiyo, wakafika wao, watu tumekuja, hata tuitaka ndani tufanye mazoezi, tufanye kila kitu, walikataa.
Kwa hiyo aliyekosea nani?
Yanga.
Ndio mwenye makosa. Mbona wao ndo wameenda mpaka kasi na mahakamani?
Sasa wameenda tayari. Umeonaje baba walivyoenda kule wamefanyaje?
Wamerudishwa nze TFF.
Kwa hiyo mechi dabi inachezeka ichezeki?
Uchunguzi wanasema hujakamilika, tarehe inatoka ya nini?
Yani baba nikwambie, hiyo uchunguzi tayari, kila kitu tayari, walionekana wana makosa tayari. Na mchezo tarehe 15 mpaka mwezi wa 6 umepangwa ni wa kucheza baba. Sasa hapa tunachombishana kitu gani? Wao mbona wanasema kutwa nzima hatucheji, hatucheji, hawachezi kisa gani?
Bwana mchungaji, tunaelekea sasa Morocco. Matarajio makubwa ya mnyama ni kubaki na kombe. Unazungumziaje tarehe 17 ambayo mnyama anaenda kumenyana na RS Berkane?
Ni vile vile kama tulivyokubaliana kwamba Simba ni bingwa wa kombe la shirikisho. Kitakachotokea kesho tarehe hiyo ni kwenda kuhitimisha tu kilichobakia, kwa sababu ni hatua moja, na hii hatua moja ndio ya mwisho. Kama hatua moja ya mwisho, basi tunaenda kuimalizia tarehe hiyo. Ya.
Matokeo gani unahisi mnyama akiyapata basi kwake kazi itakuwa rahisi zaidi?
Kule atoe sare au afungwe goli moja. Sare afungwe goli moja au ashinde. Lakini sio kufungwa. Kwa hiyo kama Simba atapata sare au atafungwa goli moja, ni rahisi sana kuweza kupata ushindi siku hiyo. Dar es Salaam tuje tumalizie hapa tuweze kupata ushindi.
Tarehe swali ambalo mashabiki wengi wanajiuliza, watu wa Simba, tiketi kama wanatamani zianze kuuzwa hata leo, mnajiamini nini
Ni watu hamu. Unajua finali hii ni miaka karibu 32. Ndio safari hii finali watu wamecheza. Kwa hiyo kama ni miaka 32 watu wana siku nyingi za kucheza finali. Kwa hiyo wakiona mechi kama hiyo au finali kama hiyo, mtu hata ukimwambia hata mtu hata milioni anatoa. Kama mtu anatoka hapa anaenda Morocco anatoa milioni 3. Kwa hiyo mtu ukimwambia hapo 50,000 anaona ndio hela ndogo sana. Kwa hiyo mechi ya dabi ya Morocco ya hapa ya finali ni mechi ambayo wana Simba wanaisubiria kwa wingi sana. Sio wana Simba tu, Watanzania kwa ujumla.
duniani kote?
Ya Watanzania duniani kote wanaisubiria kwa hamu sana.
Bwana, jana bwana, baadhi ya wazee wa watani wenu wamekutana, wameweka azimio kwamba wanaenda mahakamani. Hii situation wewe unaizungumziaje? Kama mpira wetu unakwenda shimoni au tuko kwenye njia sahihi?
Waende tu mahakamani. Kwa sababu sheria si zipo. Unaenda kwa mahakamani, je, watafungiwa wao kama wao? Unajua akili yao unajua kwamba tutafungiwa nchi kama nchi. Watafungiwa wao kama wao Yanga Afrika. Watafungiwa miaka 5 au miaka 4 kutocheza mashindano yoyote. Ligi pamoja na mechi. Na wasifikiri kwamba wao wakifungiwa kwamba mechi hazitachezwa. Ligi zitaendelea tu. Unajua kuna watu wanakuambia eti Yanga isipokuwepo ligi haiwezekani. Ligi inachezwa.
Wanasema kweli, wanaongea kweli, wanasema kwamba Yanga ikifungiwa eti ligi itaendelea, nani mpira hapa Tanzania atakayecheza?
Ligi inachezwa.
Wanasema Yanga ndo mpira wa Tanzania, wao ndo wameushikilia.
Nani anakuambia hizo hadithi? Kitu kama hicho hakipo. Hata kama Yanga hayupo na maisha yataendelea. Timu zitacheza na bingwa atapatikana na maisha yataendelea.
Na mipira itaendelea.
Mtu asikudanganye tu Yanga kama hayupo eti maisha yataendelea. Yataendelea tu. Na mpira utachezwa na maisha yataenda.
Yanaendelea.
Lakini hii tunaonaje? Tunapatia kwa wazee wameamua kupatia au kukosea moja kwa moja?
Unajua busara nayo ikizidi sana inaharibu. Busara ikizidi sana. Busara imezidi mno. Kwa sasa hivi hamna kutumia busara kwa watu wafuate sheria. Sheria kama hiyo waliweka tarehe 15 kwamba mechi lazima ifanye ichezwe.
Ichezwe.
Kwa hiyo sasa hili ndio sheria sasa.
Ni ya
Wao wakikiuka sasa wamekiuka sheria.
Na kanuni za
Mnawatisha kuambia hakuna pointi tatu bila kumkaba Mpanzu.
na wale ninavyojua mimi, na mimi ninavyojua.
Utachezaje mechi wewe bila kumkaba mtu? Utachezaje mechi upewe pointi 3 bila kucheza na mtu, bila kumkaba mtu? Yaani Mpanzu asipokabwa, Ateba asipokabwa, si nani Kapombe, lazima iwe hivyo. Hamna mtu atakayecheza mpira bila kukabwa mtu.
Kwa hiyo hakuna pointi tatu za bure bure.
Hamna pointi 3, lazima tucheze akabwe mtu. Utakubalaje wewe eti wasicheza wa Yanga wanasema hatucheze hatucheze, pointi 3 pewe bila kumkaba mtu? Hiyo sio kweli, hata mimi Maboko nakataa.
Na imekuwa ngumu, inakuwa ngumu kutoka nini?
Eh bana,
Hata Yanga isipokuwepo, ligi itachezwa na itakuwepo. Wao waende mahakamani. Wakina mahakamani watafungiwa wao kama wao. Wanafungiwa na ligi inaendelea. Wakina Mtibwa wamepanda ligi. Wakina Azam wapo, ligi itaendelea kama kawaida. Na Azam anaweza kaiba ubingwa vile vile, au Simba anaweza kaiba ubingwa. Kwa hiyo kama waenda mahakamani, wao waende mahakamani.
bingwa asitangazwe mpaka kesi ikasikilizwe.
Nasema hivi, wao wanajifanya kwamba wao wajanja. Ligi itaendelea, Yanga hata kama hayupo, ligi itachezwa na bingwa atapatikana na kuna mtu atawakilisha mechi ya kimataifa. Kwa hiyo uwepo wa Yanga hauwezi kutuzuia sisi.
Uwepo?
Yanga asipokuwepo hawezi kutuzuia sisi ligi isichezwe. Kwa hiyo wao waendelee hivyo hivyo kususa.
Na Kigoma, na Kigoma, na Kigoma, na Kigoma.
Wasuse tarehe 15. Watu hawajajua kuna vitu viwili.
Mchungaji, na Kigoma mechi ipo.
Tarehe 15 wasipoleta timu TFF hapa watanyang'anya pointi ngapi? Pointi 3 bodi ya ligi. Kumbuka kuna rungu tena la CAF. Lazima nalo litumike. Kwa hiyo Yanga kama Yanga itafungiwa, Yanga kama Yanga. Ni kanuni ambayo ipo. Hapo hawaisemi na sioni mtu anayezungumzia, lakini wasipoleta timu wao kama wao Yanga watafungiwa wao kama wao. Miaka 5 kutocheza ligi na maisha mengine yataendelea na bingwa Tanzania atapatikana.
Wanataka uchunguzi ukamilike ule ambao
Mchungaji, mchungaji,
Uchunguzi wa nini?
walisema.
Wao wamekuwa nani wanajifanya kwamba ndio serikali?
mchungaji,
Serikali ni timu zote, kwani Yanga ni serikali peke yao?
we mchungaji, tunachoongea sisi, mchungaji umesikia?
Wawepo wasiwepo, ligi itaendelea na itachezwa.
Tunachoongea sisi tushapanga, mechi ishapangwa, nini hii dabi ishapangwa. Wewe unaumia nini? Asipokuja mtu atajulikana kwa sababu dabi ishapangwa. Tuende tucheze tarehe 25, si dabi mchungaji? Sasa atakayegoma nani?
Tarehe 15 unachanganya na tarehe.
Mwezi wa 6. Mwezi wa 6 Sasa mchungaji, atakayegoma nani? Tarehe ishapangwa, TFF sijui nini, anaosema kwamba yeye hachezi, sisi tutaenda uwanjani
Ndio.
Wanamuogopa Mpanzu.
babu, tutaenda kucheza.
Wanamuogopa Mpanzu bwana. Mpanzu wanamuogopa Mpanzu.
Ndio sisi tutaenda, mashabiki tutaenda. Uongo mchungaji, hatuende
E bwana mchungaji, lile azimio lako la kuomba nafasi ya juu kabisa tarehe 25 ya mwezi huu wa 5, siku ya fainali, bado lipo, limepotea?
Tutaenda. Nimeongea na watu wa fire. Nimeongea na watu wa fire. Bahati mbaya niliongea na manager wa uwanja wa Taifa, alikuwa yule yule. Sasa bahati mbaya katolewa, kabadilishwa majukumu leo.
Kazi imekuwa rahisi.
Kwa hiyo amekuja mwingine. Kwa hiyo inabidi nipeleke maombi ili wanipandishe pale juu nilipokuonyesha kwenye paa lile la uwanja wa Taifa. Pale nitatumia dakika 90 kwa ajili ya maombi na maombi yatakuwa yanashuka chini. Kwa hiyo nishaongea na fire, shakubali. Uwanjani washakubali. Manager aliyekuwepo kakubali. Sasa katolewa jana, kaongezewa suka, kapandishwa cheo. Sio manager wa uwanja tena. Kwa hiyo kaja mwingine. Sasa itabidi mazungumzo yaanze tena upya na huyo aliyoko.
Katolewa kwa sababu yenu, mmempiga sana vita.
Hatujui, lakini
Inasemekana hata tarehe 8 ndo mmoja wa watu ambao aliweka ngumu msipite.
nasema hivi, tena aliyeletwa hapo ni mweledi na anajua mpira, hana shida huyo aliyeletwa. Kwa hiyo na mimi nafurahi maana hata nitakachomwambia atakubali kwa ajili ya kutimiza.
ndio
Muelewe kinachowafukuzisha Yanga wasije tarehe 15 dabi wanaposema waji. Nyie mjajua sababu ni nini? Hata mtu ukimuuliza, kila mtu ukimuuliza hajui.
Sababu ni ipi?
Sababu inajulikana.
Uchunguzi
Wala sio swala la uchunguzi.
nini?
Yanga anaogopa kuja tarehe 15 kwa vitu hivi. Namba moja, tayari Simba atakuwa na kombe la shirikisho barani Afrika. Na Simba lazima aingie nalo ile kombe pale.
mbele yao.
Lazima Simba apeleke kombe aje nalo siku ya dabi. Sasa Yanga fedhea hataki. Kwa hiyo yuko razi aachie pointi 3 lakini fedhea sikutane nayo. Wewe hujanielewa bado. Yanga akwepi dabi, Yanga anakwepa. Simba ataenda na kombe la shirikisho Benjamin Mkapa.
Ndio.
Kumbe hicho ndo anachoogopa.
Ndio kitu kukwepa Yanga.
Kwani hamjui?
Ni fedheha.
Kwani kama hawajaja si mnaweza kuwapelekea hata Jangwani
Kwani hamjui? Anaogopa.
Bado hujanielewa. Kitendo cha Simba kwenda na kombe la shirikisho ndani ya Benjamin Mkapa ni dharau na fedheha kwa Yanga Afrika.
Ndio.
Na Yanga lazima waje wasalimie Simba, watoe mikono. Sasa wapongeze sasa, Yanga atakubali.
wawapongeze?
Sasa hataki tumia.
Kwa hiyo Yanga yeye kukwepa, kuescape kwamba tarehe 15, wewe ushangae tunakwambia mimi sichezi. Kila kitu mimi sichezi. Sababu anakwambia mimi sichezi.
Anakataa kuja.
Uchunguzi.
Kwa ajili gani?
Sichezi. Kamati imekaa imegundua kwamba Simba ataingia na kombe la shirikisho barani Afrika. Na ni fedheha kwa Yanga. Sasa nani atakubali? Hata Simba zetu tungegoma. Kwa sababu inakuwa kama dharau.
Hiyo moja.
Eh bwana, Ya pili.
Pili, injinia ni lazima aje atuvalishe nishani, medali mpya, hata zile za kwao ambazo kabatini. Mpaka medali tuna mitamboni, tuna medali mpya. Medali ninavyokuambia.
Za 2024 25.
Na lazima aje atuvalishe. Nayo ni dharau namba moja.
Namba mbili hiyo.
Hiyo namba mbili. Namba tatu. Mwaka huu hajajua. Mwaka huu kinachosumbua kitu kingine, Simba anaonekana anachukua makombe yote. Nusu fainali kombe la CRDB yupo. Fainali kombe la shirikisho barani Afrika yupo. Viporo kamaliza. Kilichobaki ni hatua mbili aende akachukua ubingwa kombe la NBC. Kwa hiyo Yanga naye mjanja. Anagundua sasa kwa ni vuruge ligi. Ndio sasa hivi anakwambia naenda mahakamani, si naenda wapi? Kwa sababu ishakuwa Simba vyote anabeba. Neno la ubaya ubwela limekuja na mambo mengi. Nyinyi mnasikia tu ubaya ubwela. Ubaya umebeba vitu vizito.
Tafsiri yake inaonekana mwisho wa msimu.
Kuna wazee wafupi, kuna wazee warefu, kuna watu wa maombi, kuna watu wa mafuta, umo umo, wachungaji. Yaani ubaya ubwela umebeba vitu vingi. Ndio maana Yanga wanachanganyikiwa. Sasa hivi hawajui. Tukipeleka mechi, injinia ataonekana hawezi. Unanielewa mpaka hapo? Yaani injinia leo akisema tunapeleka mechi ichezwe, ina maana wanachama wa Yanga watamdiscuss kwamba hawezi, uongozi umemshinda. Asipopeleka timu tena, ina maana kwamba atakatwa pointi ngapi? Pointi 3. Kwa hiyo injinia yuko njia panda, hajui afanyeje. Ndio maana leo anakuambia tuchezi, lakini injinia kama injinia rahisi, nisipocheza ile dabi, ina maana kwamba Simba anakuwa bingwa.